Video hii ni kwa niaba ya rafiki zetu, ndugu zetu wa Kenya. Kuna watu ambao toka Kenya, nilikwenda Kenya nikafanya event, lakini kuna wengine wakapenda mimi niwafanyie application ya Green Card Lottery. Kwa hiyo nilikwenda kitambaa cheupe nikawapiga picha na kuwa tayari kuwafanyia Green Card Lottery applications. Tunafahamu Green Card Lottery applications zimefunguliwa, ila bado sijaanza kuwafanyia application watu kutoka Kenya. Hiyo inatokana na sababu mbalimbali. Mojawapo ni kwamba tumeanza Green Card Lottery sasa hivi najisikia bado naumwa, japo nilikuwa nimeweza kufanya event zingine hapa Tanzania. Kwa hiyo ime slow down mimi kwa namna moja na namna nyingine, kwa sababu hizi applications za watu baadhi nilikuwa nimepromise nitazifanya mwenyewe, lakini sasa kutokana na baadhi mbalimbali, mojawapo ilikuwa ni kitambaa cha nyuma ambacho nilikitumia kwa kimejikunja, sababu nilikuwa nimesafiri, tulikuwa tujakipiga pasi, imepelekea kwamba kidogo kufanya editing kuchukua muda mrefu. Ngoja nikuonyeshe tu mfano mmoja wa hapa uweze kuona tunachokimaanisha ni kitu gani. Kwa ukija kuangalia picha kama namna hii hapa, ni kwamba unaona kwamba kuna mikunjo mingi pale nyuma. Hatutaki kukimbiza na kwenda kuachia picha iwe haina vigezo. Kwa hiyo inachukua muda. Kwa hiyo naomba mnivumilie watu kutoka Kenya. Picha hizi hapa zote zitakuwa zimekamilika mpaka kufikia siku ya Jumapili wiki hii. Alafu kila mtu nitawasiliana naye kwa WhatsApp kuweza kuhakikisha kwamba napata information zake na kwenda kukamilisha application hiyo. Na mara nikifanya application hiyo nitakutumia confirmation number yako bila tatizo lolote pale. Kwa hiyo mpaka kufikia Jumapili form picha zote zimekamilika, alafu Jumatatu, Jumanne zitakuwa zimekamilika kufanya application, alafu Jumatano, Alhamisi wote mtakuwa mmepokea confirmation za namba zenu. Cha mwisho kusisitiza ni kwamba haina maana kwamba kwa sababu hatuja apply siku ya kwanza kwamba umekosa. Haijalishi umeapply siku ya kwanza au siku ya mwisho. Kipindi fulani unaweza apply siku ya kwanza kwa sababu ya kurush, website iko down au ukafanya makosa. Kwa hiyo tunasubiria muda uweze kupita tuweze kufanya application. Kwa hiyo stay tuned and I apologize kwa hiyo inconvenience ambayo imetokea kwa upande wenu. Until next time, this is EBM Ernest Boniface Makulilo, EBM out.